Nani? Peter. Ah, kumbe George.
Mambo.
Fresh wewe.
Kwema.
Haya.
Naam, ni kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kupitia channel yetu pendwa kabisa ya Mapro Movies. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado haujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele, utakuwa umejihakikishia kupata taarifa tunapo upload episode mpya ya series yetu ya Mission Impossible ama tunapo upload series nyingine kupitia Mapro Movies. Hakikisha umesubscribe, hakikisha unafuatilia kiundani ili kuweza kufahamu nini kinaenda kujili katika episode hii ya Mission Impossible. Sasa kama unafahamu kwamba katika last series ama last episode tuliona kabisa Ngwengwe tayari amekutana na baba yake ambaye alikuwa akimtafuta kwa muda, lakini ndio hiyo tena majibu ya bwana Kijicho alikuwa hayakumridhisha kabisa Ngwengwe, na mwisho wa siku yakaonekana kumtibua kwelikweli, jambo ambalo limemfanya aweze kumwambia baba yake kuhusiana na mfanyakazi huyu, huku akimwambia kwamba simuhitaji kabisa kwa sababu ana mambo mengi ambayo kwangu mimi siyapendi. Baba Ngwengwe anamuuliza Ngwengwe, ni kitu gani ambacho kinakufanya umchukie Kijicho bwana? Ngwengwe anamwambia kwanza hajui kupika, na mimi wakati mwingine nikikaa hapa na kuona muda mrefu ambao nahisi njaa. Kwa hiyo nikimwambia huyu bwana apike, anapika mambo yake ambayo anafahamu mwenyewe bila kujua, jambo ambalo mimi linaninyima amani. Mama yangu ni maskini, lakini japo ni maskini, ila sikuwahi kulala na njaa. Ila hapa jumba ni kubwa, una pesa baba, lakini mwisho wa siku nabaki na njaa kwa sababu ya uzembe wa huyu bwana Kijicho. Kwa hiyo nimekuambia kwamba mimi sihitaji kabisa kuendelea na huyu. Baba Ngwengwe anamwambia Ngwengwe, mwanangu kipenzi wa pekee, naelewa unapitia nyakati ngumu katika masuala haya, lakini kumbuka kwamba Kijicho nimemwajiri hapa kwa ajili tu ya ulinzi na kuhakikisha kwamba wewe unakuwa salama, wala sijamwajiri kwa ajili ya kupika. Kwa hivyo kama ulivyonishauri, basi nitahakikisha natafuta binti wa kazi ambaye ataweza kukupikia vizuri sana ili uweze kufurahia uwepo wako hapa. Sawa mwanangu? Anamwambia sawa. Lakini kingine pia huyu nahisi anafanya biashara haramu ama pengine ni jambazi huyu, kwa sababu nilimuona akikimbizwa na polisi, na jambo ambalo linaonyesha kabisa kwamba huyu si mtu salama, na ndio maana nimekuambia naomba umuondoe hapa ili tusikae na mtu ambaye ni jambazi ambaye anatafutwa. Nimeona anakimbizwa ving'ola vikimfuata nyuma. Sasa mtu kama huyu ni hatari kubaki hapa. Baba Ngwengwe anamwambia mwanawe, unajua sasa kijana wangu, naona unavuka mipaka. Nahisi hata mimi nilivyokuwa mtoto nilikuwa mtundu, lakini sijafikia utundu huu uliokuwa na wewe. Au ndo yale wanaosema kwamba cha kurithi kinazidi. Mwanangu tulia bwana, mambo mengine hayo hebu niachie mimi, ufahamu kipi kinachoendelea. Wewe tulia, endelea na mitikasi ya hapa na kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini wakati Mr. Manyonga ambaye ni baba Ngwengwe akiendelea kuongea, Ngwengwe alimuomba baba yake amuondoe Kijicho ili aweze kumwambia jambo la siri sana ambalo anahitaji kumwambia baba yake. Mr. Manyonga alimwamuru Kijicho aondoke na kisha akamsikiliza Ngwengwe. Ngwengwe anamwambia baba yake, sawa, lakini unajua wewe unatolea pesa benki na mimi ni mtoto wako wa kiume, inatakiwa nijue kila kitu ili ikitokea emergency yoyote mimi niweze kufanya kinachotakiwa. Wakati huo nafahamu taarifa zote za mali zako.
Mr. Manyonga anamwambia sawa mwanangu, lakini kwa sasa haupaswi kufahamu kila kitu, isipokuwa tu kwa sababu sisi ni binadamu, kuna leo na kesho. Inawezekana ikatokea emergency. Ikitokea emergency, kadi yangu naiweka pale katika suruali na namba yake ya siri ni mwaka wangu wa kuzaliwa. Sawa, nikutakie usiku mwema. Baada ya hapo tunamwona Mr. Manyonga amenyanyuka na kuelekea chumbani kwake akimwacha mwanawe ambaye alikuwa akimuuliza maswali magumu magumu kwa sana. Lakini kwa upande mwingine tunaona ndo hivyo tena, baada ya Chado kumrudisha Najma kwao, kaka yake mzee wa misumari amechafuka kweli kweli na kumwambia kwamba leo hii inatakiwa aende shule kwa sababu ni muda mrefu sana hakuenda shule. Lakini hata hivyo inaonekana Najma hataki kabisa shule, anawaza tu masuala ya mahusiano, jambo ambalo linamzorotesha sana kimaendeleo ya taaluma kule shuleni. Lakini pia amekuwa ni mtukutu sana, inafikia mahala anamjeuria hadi kaka yake ambaye ndiye anamtegemea kwa kila kitu pale nyumbani. Sasa leo hii tunamuona Bwana Alidadi, mzee wa misumari, amemnyanyua kwelikweli. Tayari Najma amevaa uniform na anavaa viatu kuelekea shule, na huku Alidadi akiwa ameshika bakora huku akicharaza na kumwamuru aende shuleni haraka iwezekanavyo. Tunamwona Najma ndo hivyo tena amenyuka na kwenda shuleni huku akiwa anakimbizwa na Alidadi nyuma msobe msobe hadi wanafika sehemu hii ambapo Alidadi anamwamuru Najma asimame ili wasubiri bodaboda iweze kuja na kuwabeba kuondoka shuleni. Bodaboda anafika kwa haraka, anapatiwa Najma shilingi 10,000 na kaka yake, na kisha Alidadi anamwambia bodaboda, hakikisha unamfikisha shuleni huyu, hakikisha unamfikisha hadi shule, anaingia darasani na wewe ndio unageuza. Na hata hivyo nahitaji unipe namba yako ya simu ili niweze kuulizia kama umefika naye na ameingia darasani, nipigie na unielekeze. Sawa? Bodaboda anamwambia sawa, usijali. Kisha anamwambia atakulipa huyu, nimempa 10,000, atakulipa kiasi chako cha pesa ambayo unatakiwa ulipwe kwa kumpeleka huyu shuleni. Chonde chonde, hakikisha anafika darasani na anaingia darasani. Baada ya hapo tunaona pia Chado alikuwa tayari amerudi magetoni kwake akipumzika huku akiwa anavuta pumzi ndefu sana baada ya sokomoko lile ambalo limewapata kule kwa Video Vixen ambaye tumeona kwamba alitaka kumsamehe Najma, lakini kutokana na Najma kuonyesha kiburi mbele yake tayari inaonekana amelivajilia njuga swala lile, na muda wote mwingine ataenda kushtaki polisi ili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Sasa baada ya kupumzika hapa getoni kwake Chado ambaye ni kitengo, ghafla anasikia mlango ukigongwa. Chado anastuka na kushangaa ni nani huyu ambaye anakuja muda huu nyumbani kwake, ili hali anafahamu fika kwamba Najma kwa sasa ameenda shuleni na anaendelea na masomo, kiasi ambacho yeye amepata muda wa kupumzika na kutulia kidogo, kupunguza mawazo kwa yale yote ambayo yameendelea kutokea. Chado anauliza, nani? Ingia, mlango uko wazi. Baada ya sekunde kadhaa ya mwitikio wa Chado kumruhusu mgeni aliyegonga mlango aingie kwa sababu mlango uko wazi, tunaona ndo hivyo mlango ukiwa unafunguliwa taratibu, na baada ya sekunde kadhaa tunaona taswira ya Video Queen akiwa anaingia ndani kwa Chado, kitendo ambacho Chado kimemstusha kidogo, huku akisema oh, kumbe ni wewe, karibu sana, ingia. Tukumbuke kwamba tayari Video Queen ana jambo lake kichwani la kuhitaji kulipwa pesa zake kiasi cha shilingi milioni 10 ambazo alimkabidhi Chado ili ziweze kumsaidia kwenda kulipa deni ili nyumba ya kina Najma isiuzwe na baadaye wakubaliane masuala mbalimbali ambayo walikubaliana, lakini tunaona mambo yameenda sivyo ndivyo, na mwisho wa siku Video Queen akiwa anaambulia kisago tu kutoka kwa Najma, jambo ambalo limemuumiza sana, na leo hii ndio hivyo tena, baada ya kupata nafuu ameingia kwa Chado. Chado anamuuliza vipi, unaendeleaje? Video Queen anamwambia naendelea vizuri, namshukuru Mungu. Chado anamwambia wao, kama unaendelea vizuri basi ni jambo jema sana, kwa sababu uzima wako kwetu sisi utakuwa ni faraja, kwa maana kama unafahamu kwamba tunapitia katika kipindi cha mateso sana kwa sababu ya kile ambacho amekufanyia Najma. Baada ya maneno mbalimbali ya bwana Chado, hatimaye Video Queen anamuuliza Chado, Chado, Naomba nikuulize kitu tafadhali, na hii niko serious kidogo, naomba unijibu kwa ufasaha. Chado anamwambia Video Queen, sawa, niulize tu, kuna shida gani? Video Queen anamuuliza, hivi bado unahitaji kuendelea kuwa na mimi ama mahusiano yangu na yako yamekwisha kwa sasa? Kitendo ambacho kilimfanya Chado akae vizuri na huku akishikwa na butwaa kushindwa kufahamu ni nini akijibu, kwa sababu anafahamu fika kwamba endapo akisema yeye hahitaji tena kuwa na mahusiano naye, basi atahitaji kulipwa pesa zake shilingi milioni 10 za Kitanzania ambazo Chado hawezi kuzipata popote kwa sasa. Na akisema yuko tayari kuendelea naye, je, Najma itakuwaje huku? Sababu Najma amekuwa ni mkorofi sana, tayari amefikia hatua ya kutaka kumuua kabisa Video Queen kwa kuhisi tu anatembea na Chado. Je, akihitaji kuendelea naye Najma itakuwaje? Ni jambo ambalo linamuumiza kichwa sana Chado na kushindwa kutoa maamuzi ya haraka haraka, huku Video Queen akishangaa kwa ukimya mrefu ambao umetawala kwa Chado, kitendo ambacho kinamfanya Video Queen amuulize tena, we Chado, ina maana hujanisikia au? Chado anamwambia, ah, unajua niko mbali kidogo kimawazo, umesemaje? Video Queen baada ya kuulizwa hivyo anarudia tena kumuuliza Chado, anamwambia, nimekuuliza kwamba mahusiano yangu mimi na wewe ndiyo yamekufa au unahitaji kuendelea kuwa na mimi? Ni swali la pili ambalo Chado anaulizwa tena huku akishikwa na kigugumizi katika kujibu. Nini kitakwenda kutokea tena katika episodi inayofuata? Tafadhali hakikisha unaendelea kutufuatilia kupitia Mapro Movies, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili na wengine waje kuburudika, kufurahi na kujifunza pamoja nasi. Hadi wakati mwingine, kwa sasa na kuacha na hii, tuandikie maoni yako, unahisi nini tuongeze, nini tukipunguze na nini tukiendeleze katika movies reaction zetu. Hadi wakati mwingine, kwa sasa na kuaga bye bye, tukutane katika next episode ya Mission Impossible na series zingine ambazo tumekuwa tukiziweka hapa kila siku. Nikutakie siku njema hadi wakati mwingine.